CCM oye! Naomba niwaambie viongozi wangu, mbunge wenu Koka yuko imara kuliko juzi jana, juzi na jana. Nina mahusiano makubwa na serikali yetu kuliko juzi, jana na vipindi vyote vya ubunge wangu. Nina mahusiano mazuri na chama kuanzia chini hadi juu kuliko miaka yote ambayo nimekuwa madarakani. Na ninafanya kazi za serikali na chama kuliko miaka yote. Na nina uchungu na jimbo langu na wananchi wangu kuliko kipindi chochote kile. Asitokee mtu kusigina na kubeza madaraka mlionipa. Hamkuwa mmepungukiwa kiakili mlivyofanya maamuzi. Na tunaomba watu waheshimu maamuzi. Sina ugomvi na mtu mwingine yoyote, nina ugomvi na mtu anayesigina madaraka yaliyowekwa na wananchi kwa mujibu wa taratibu na katiba yetu. Na alisema mwenyekiti hapa, ukimsigina mbunge unamsigina rais. Rais akija hapa leo, nani anakaa naye pale mbele? Sio mbunge. Sasa kama huyo mbunge hafai, si una maana na rais hafai? Miradi na fedha zote zilizokuja katika jimbo hili, nani amekabidhiwa kule bungeni? Sasa ni vizuri tuwaambie wajue, wale ambao wanakiuka katiba kwa visingizio mbalimbali wakiwa na nia ovu, nia yao haitakaa ikamilike kamwe. Usipofuata utaratibu na ukawa na nia ovu, hutafanikiwa. Na mimi nataka niwathibitishie, haijawahi kutokea kunguru akamuua mwewe. Mmewahi kuona hiyo? Ataishia kuua vifaranga vya kuku tu, na akikutana na mama kuku aliye jasiri na penyewe anashindwa. Uongo kweli? Sasa naomba wafahamu kwamba mimi ni mwewe wa wananchi wa Kibaha, na hao kunguru wanaokuja mimi nitawaangalia tu. Watapanda hata mgongoni, mimi nawaangalia tu. Wakijaribu kudonyoa shingo, kazi yangu ni kupaa juu. Hatimaye watakosa hewa, wataanguka, alafu mimi naendelea na wananchi wangu. Hapo vipi? Wakunisaidia kazi hiyo ni ninyi wananchi wangu, na nina imani mko pamoja na mimi. Tuna ugomvi na watu ambao hawataki kuheshimu katiba, kanuni, miongozo na matamshi ya viongozi. Kila jambo liko wazi, kila nafasi ipo wazi. Mwandishi wa habari hapa akitaka kugombea ubunge, taratibu ziko wazi, wala hakuna mtu anaweza kumhoji. Hata Koka hawezi kumhoji kwa sababu ni taratibu amefuata. Unamhoji vipi? Uchaguzi uliopita tulikuwa 48, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Nilizuia mtu? Lakini waache tufanye kazi. Waniache mimi na Mheshimiwa Rais tufanye kazi, waniache mimi na Mheshimiwa Diwani tufanye kazi, waniache mimi Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Serikali ya Mtaa tufanye kazi.